Kama we ni mkazi wa Dar es Salaam na umekutana na changamoto ya maji kwa ndani ya wiki 2, basi leo tunayo taarifa kutoka DAWASA ambao wao wametoa ufafanuzi ya nini kilitokea na kupelekea maji kutokupatikana. Of course, hata sisi tulisikia malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau ambao walikuwa wakilalamikia kutokupatikana kwa maji ndani ya wiki 2 kwa maeneo ya Kijitonyama pamoja na Mikocheni, lakini DAWASA leo hii wana ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo, hata kwa maeneo mengine mengi ambayo pia yalikuwa yana changamoto ya upatikanaji maji.
Cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Ni kweli tulikuwa tuna matengenezo katika mtambo wetu wa kuzalisha maji ambao ni mtambo wa Ruvu Juu ulioko eneo la Mlandizi, wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Na matengenezo hayo yalihusisha ufungaji wa pampu kubwa za kusukuma maji, na tulimaliza hiyo zoezi jana Jumatatu tarehe 30 Septemba, na baada hapo tukaruhusu huduma ya maji ende kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto na ile kazi ambayo tulikuwa tunaifanya matengenezo iliathiri upatikanaji wa maji katika sehemu nyingi kwa sababu uzalishaji ulipungua, tulipunguza uzalishaji. Kwa hiyo maji kwa wananchi yalikuwa yanafika kwa msukumo mdogo, na maeneo mengine maji yalikuwa hayafiki kabisa, kama katikati ya mji, maeneo ya Sinza, maeneo ya Mburahati, maeneo ya Kimara, maeneo ya Tabata, Segerea, Novo na maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile kazi ya pampu tuliruhusu sasa, mtengamano wa maji ulikuwa sawa na tuliruhusu maji. Na leo Oktoba 1 tuko hapa maeneo ya Tabata, Tabata Relini Mwananchi, na kama mnavyoona kuna baadhi ya maeneo ambayo huduma imeanza kurudi, kama ambavyo nimesema kwamba baada ya matengenezo huduma tumeiachia, kwa huduma imeanza kurudi katika maeneo hayo.